Wa elimu ya vyuo vikuu na vyuo anuwai iko tayari kuwasilisha bungeni ili kupigwa msasa. Akizungumza katika hafla ya kufuzu kwa mahafali katika chuo cha kiufundi cha Kaibio katika kaunti ya Nandi, Musalia amesema kuwa jopo lililoteuliwa kushughulikia ripoti hiyo litaiwasilisha katika kamati ya elimu juma hili. Aidha, gavana wa Nandi Stephen Sang ameelezea kuwa na imani na mfumo huo mpya wa ufadhili, huku mwakilishi wa kike katika kaunti ya Nandi Cynthia Muge akitaka Wizara ya Elimu kupitia vyuo anuwai kujumuisha mafunzo ya lugha za kigeni ili kuongeza zaidi fursa za kazi katika ngazi za kimataifa.
We are also promoting equity and inclusion by ensuring that each constituency has at least one TVET institution. In a few days' time, because there was a team that was appointed, a working group, a task force that was put together to look at the issues surrounding the funding program. And I know they have completed their report. They should be submitting it in a few days' time.
We are at the forefront of technology and innovation, equipping our trainees with digital skills needed to thrive in the modern world.
TVET is conjoined with the university funding model, so that the small discussions that are going on around the university funding model is affecting the TVET, yet the new funding model was already working and is positively working for our TVET.
We want to leverage on labor export. I want to ask you and the ministry to be able to sit down and incorporate languages to be learned in the TVETs. Make sure that there is a common course for German language, for example, for a Chinese language, for example, so that when you graduate from here, you are up for grabs in the national market where we want to export the labor to a greater extent. That is a challenge to the ministry.